Akachukua hatua zaidi kwa kuamua serikali inunue vifaa tiba zikiwemo mashine mbalimbali ili kuimarisha huduma za afya. Na leo miaka 5 baadaye, serikali imenunua vifaa vya kisasa na vya gharama kubwa ambavyo vimesambazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya na vituo vya afya. Hivi sasa vituo vya afya navyo vinatoa matibabu ya upasuaji ambayo kabla yalifanyika katika hospitali za wilaya na rufaa. Nne, akaamua kuongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi kufikia shilingi bilioni 270 ili kukabiliana na uhaba mkubwa wa dawa uliokuwepo katika vituo vya kutolea tiba, na matokeo yake hivi sasa dawa zinapatikana kwa wingi katika vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Tano, akaamua kuongeza watumishi wa afya 14,479 wakiwemo madaktari na wauguzi ili kupunguza upungufu mkubwa uliokuwepo. Katika sekta ya elimu ambayo alielewa vizuri kuwa ina changamoto kubwa, Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakupendezwa kabisa na hali ilivyokuwa nchini, na hivyo bila kupoteza wakati akachukua hatua zifuatazo. Mosi, akaanza mara moja kutekeleza ilani ya CCM tena bila mwaka wa fedha unaofuata kuanza, kwa kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo kuanzia Januari 2016. Kila mwezi serikali ikawa inatoa shilingi bilioni 23.88 kwa ajili ya kufanikisha dhamira hii. Matokeo yake ni kuwa idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa kuanza kidato cha kwanza ikaongezeka kutoka milioni 1 hadi takriban wanafunzi milioni 1.6 milioni. Idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne ikaongezeka kutoka milioni 1.6 milioni hadi kufikia milioni 2.2 milioni. Pili, akaanzisha kampeni kubwa ya kukomesha tatizo la wanafunzi kukaa chini madarasani, na matokeo yake madawati zaidi ya milioni 5 yakatengenezwa na kumaliza kabisa tatizo la uhaba wa madawati shuleni. Tatu, akaamua kukarabati shule kongwe na matokeo yake shule kongwe 73 kati ya shule zote 89 zimekarabatiwa na sasa wanafunzi wanasoma katika mazingira bora. Nne, akaamua kukamilisha maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi kwenye shule za sekondari pamoja na kununua vifaa vya maabara, na matokeo yake maabara 2956 zimepatiwa vifaa na sasa watoto wanasoma masomo ya sayansi kwa ukamilifu. Tano, akaamua kukarabati na kujenga vyuo vya ualimu na matokeo yake vyuo vya ualimu 18 vimekarabatiwa, vyuo vyote 35 vimepatiwa kompyuta 1550. Sita, akaamua kuimarisha mafunzo ya ufundi ambapo vyuo vya ufundi stadi VETA vimeongezeka kutoka 672 hadi 712. Vyuo vya maendeleo ya jamii 54 vimekarabatiwa na kuongezewa vifaa na miundombinu ya kufundishia. Saba, akaongeza uwigo wa mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi na matokeo yake bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi imeongezeka kutoka shilingi bilioni 348.7 hadi kufikia shilingi bilioni 450, na wanafunzi wanaopatiwa mikopo hiyo wameongezeka kutoka 98,300 hadi kufikia wanafunzi 101,000. Katika sekta ya maji iliyokuwa kilio kikubwa kwa Watanzania, ambapo katika vijiji vingi Watanzania walikosa maji na kujikuta wakinywa maji machafu na hata kushirikiana na wanyama.